Okay.
Okay, baby. Yes.
I love me.
Ni mapokezi ya watalii 17 kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Marekani na Italy. Watalii hawa wanatarajia kupiga kasia katika mto Ruvuma urefu wa kilomita 160 ndani ya siku 10.
Yeah, nina kwenda kwa canoe leo. Ndio, ninafurahi sana. Ni vizuri sana kabisa.
I'm here to go expedition in the river for 12 days in the river. It's the first descent of Ruvuma River of this about 150 kilometers in the river. It's an expedition organized by PAMS Foundation, no, a ONG that work here. We are 12 Italian people and other people also from Tanzania.
Waratibu wa tukio hili wanasema wanashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha usalama wa wageni hawa unakuwepo.
Kwa hiyo katika zoezi hili tunawashirikisha watu wa kikosi dhidi ya ujangili katika mkoa wa Ruvuma ambao watakuwa wanashirikiana nao hawa watu watakaokuwa wanapiga kasia, yani wanasema canoeing katika mto wetu wa Ruvuma, ambao watakuwa kama walinzi wao kuwasaidia kwa ajili ya usalama.
Lakini ni lengo letu kwamba hiki kitu kwa sababu tumekianza, kwanza tulioanza nao hawa ni mabalozi, watakwenda kututangaza vizuri.
Pia kwa kupitia safari hii utalii wa msitu wa mazingira asilia wa Mwambesi unatangazika.
Kutoka hapa Uwenje kijijini hapa halmashauri ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.